Nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari. Leo ni siku ya Lomodo na marafiki. Tumeamua kuita mwandishi wa habari hapa mbele yetu kwa ajili ya kupresent The Voice Killer ambayo inamilikiwa na bwana Lomodo, lakini Lomodo kama Lomodo aliamua kuchagua sisi kama kaka zake au ndugu zake wa karibu kwa ajili ya kujiunga naye na kwa ajili ya kumsogeza nafasi aliyopo kwenda nafasi nyingine. Kwa hiyo niwakaribishe sana ndugu waandishi wa habari kwa ajili ya maswali, lakini pia kujua nia na madhumuni ya Lomodo kwenye ambayo kayaandaa kwenye hii The Voice Killer. So karibuni sana ndugu waandishi wa habari, lakini pia Lomodo karibu pia.
Bane, nashukuruni sana kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Naona mic ni nyingi sana, nyingi sana. Sijategemea mwitikio wenu. Nashukuru sana waandishi wa habari wote. Jambo hili hapa sikutarajia kabisa kama lingetokea kwa ukubwa huu, kwa sababu jambo lenyewe limefanyika ghafla. Ni tukio ambalo tumeliandaa ndani ya wiki moja, tukafikiria Lomodo afanye nini. Sawa, hapo nyuma nilikuwa nimeachia nyimbo kadhaa, lakini Lomodo alikuwa kimya kwa muda mrefu. Nikafikiria nitafanya nini kurudi tena kukutana na mashabiki zangu, kukutana na watu waliokuwa na support, kwa sababu maswala yalikuwa ni mengi, simu za interviews zilikuwa ni nyingi sehemu tofauti tofauti, watu wakitaka kujua kwa nini nipo kimya. Na mpaka sasa hivi nimekuja kuachia nyimbo, lakini unajua unapokuwa umekaa kimya kwa muda mrefu, kuna watu wengine wanakuwa wanapungua kwenye moja ya watu ambao wanakusupport kwenye muziki wako. Kwa hiyo ule ukimya ulinifanya baadhi ya watu wakawa wamepungua, lakini nilivyorudi siwezi kurudi kama vile walivyokuwa wamenizoea Lomodo. Kwa hiyo kila mtu mmoja ataanza, Lomodo tunakaachia nyimbo, okay. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo bado la kuchungulia sana. Kwa hiyo nikasema kwa nini silete marafiki zangu tena karibu? Kwa nini sirudishe mashabiki zangu karibu? Lakini nikaona taarifa hii inawafikiaje wale watu ambao wapo mbali na hawapo katika akaunti yangu labda za akaunti zangu labda social network zangu zote hawapo. Taarifa zangu mimi zitawafikiaje? Kwa hiyo nikaona kwamba ni jambo zuri kama nitachukua nafasi kuwaita waandishi wa habari ambao nahisi kama nyie taarifa zenu zinafika kwa haraka sana, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaangalia sana habari. TV online zimekuwa zina nguvu sana, TV za kawaida pia zimekuwa na nguvu sana. Kwa hiyo kasema ni muda mzuri wa kusema nifikishe ujumbe wangu kupitia nyie, muwafikishie wananchi au niwafikishie mashabiki ambao wanasupport muziki. Nikaamua leo kuandaa party. Nadhani leo nimeandaa party ya kurudi, yani Lomodo as Lomodo kurudi, kwa sababu Lomodo hapo nyuma alikuwa na vitu vingi sana vilivyomfanya akae kimya na watu walikuwa wanatamani sana kujua kwa nini Lomodo yupo kimya na mpaka leo. Kwa hiyo Lomodo leo nimerudi na leo tutakuwa na party jioni itafanyika hapa hapa. Nadhani mambo yote yako vizuri, upande wa chakula, vinywaji tutakuwepo hapa, tutave fun. Lakini sababu ya kuita Lomodo na marafiki ni kwa sababu nataka kukusanya wale shabiki zangu, marafiki zangu, watu wote waliokuwa wananisupport hapo nyuma, kuniona kwamba Lomodo nimerudi sasa na nitasimama as Lomodo kama Lomodo, kama alivyokuja mwanzoni kwenye Sina Ujanja, alivyokuja na Nafuu featuring Baraka. Kwa ndivyo hivyo hivyo Lomodo tena anarudi akiwa na familia yake ambao ni watu ambao wanakubali muziki wake na kusupport. Mimi nadhani kama meneja wangu hapa Brother Ben Q, Brother Amri the Business, Chospino hapa Kayumba, ni family friend ambao tunasapotiana kwa sababu wote tumetoka katika familia zile za chini. Kwa hiyo nadhani kikubwa tunachokiamini ni kupambana kuhakikisha tunafikia malengo yetu. Kuona kuna vijana wengine, yani tunataka kuziona lebo fulani ambazo zimesimama. Sio lazima tuamini kupitia lebo fulani, lakini tunataka kuziona lebo nyingi kama nchi za wenzetu huko. Kuona lebo nyingi zimesimama hapa na zina uwezo wa kusimamisha wasanii wengine wadogo wadogo, kwa sababu sisi wenyewe tunajua changamoto tulizopitia huku chini mpaka tunakuja kufikia hapa leo. Tunaomba jamani, leo tuna represent kitu fulani, lakini waandishi wa habari wanaitika kama hivi. Kwa hiyo kuna vijana wengi wadogo wadogo wako chini huko, tunatamani kuona na wenyewe wanakuja kusimama, sio wasimame kwenye lebo ya fulani na fulani, lakini tunahitaji kuwaona wakiwa wamesimama kwenye lebo labda ya kwangu mimi, wamesimama kwenye lebo ya Kayumba, yani vitu kama hivyo, ili watu na muziki wetu uendelee kukua. Kwa hiyo leo ni siku ya kutoa labda shukrani au kuwaomba, kuwakusanya tena wale watu tena warudi ili tuweze kusapotiana kama zamani. Yeah.
So So bwana, nadhani kikubwa ni hicho. Bwana Lomodo anahitaji familia yake irudi baada ya kipindi kirefu kidogo kupotea. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba mashabiki wa Lomodo ana vitu vingi vizuri sana na vitakuja hivi baadaye, na kama hivyo kaanzisha hii lebo yake ambayo ni The Voice Killer. Atahitaji pia na yeye vile vile kuwa na wasanii, lakini tutakuja kutangaza kwa baadaye. Labda nimkaribishe bwana manager Ben Q naye na yake mawili ya kuzungumza kabla sijamkaribisha Kayumba.
Mimi kiupande wangu napenda kutoa shukrani zangu kwa vyombo vya habari kwa sababu bila nyie hakuna sisi, bila sisi hakuna waandishi wa habari. Kwa hiyo support yenu ni kubwa sana kufikisha mziki wa vijana. Online zimekuwa na nguvu kwa sababu sio kila msanii au sio kila lebo ina uwezo wa kuafford vile ambavyo wanafanya wengine. Kwa hiyo kwa kupitia nyie vijana wanaweza kutimiza ndoto zao kupitia nyie. Kwa hiyo mimi hapa kiupande wangu nipo kwa ajili ya kusapoti vijana wenzangu yoyote mwenye kufanya vizuri, kwa sababu tushazoea management nyingine mpaka watu wakubwa wa baba, lakini sasa hivi vijana kwa vijana tunasapotiana kama vijana wenzetu mlivyoamua kuanzisha TV online zenu, ni vizuri na sisi tumeamua kuwashika vijana wenzetu kupambana. Ni hivyo, leo kikubwa tunamkaribisha Lomodo katika familia mpya. Mimi ni official kabisa meneja wa Kayumba, lakini vile vile nafanya kazi na msanii yoyote. Sasa hivi nimeanza na Lomodo na mbeleni huko tazidi kupokea wasanii wengine. Kwa nini nimempokea Lomodo? Ni mtu ambaye nilikuwa na ndoto ya kufanya naye kazi. Ndoto yangu ilikuja baada ya kusikiliza nyimbo zake mbili za mwanzo. Ilikuwa nahisi kitu kama Sina Ujanja na Tulambe. Niliposikia niliweza kuongea na Kayumba, akamwambia I wish nifanye kazi na huyu msanii, mbona ana kitu kikubwa lakini anakwama wapi? Ukweli bwana Brother Amri aliweza kunikutanisha na Lomodo, nikakaa naye chini nikamwambia bwana, mimi na uwezo wa kukusaidia kivyovyote vile. Alikubali. Kwa hiyo namtambulisha ni familia mpya ya bwana Ben Q, ni familia mpya ya bwana Brother Amri, ni familia mpya ya kwenu nyie waandishi wa habari wote. Kwa jioni tutakopo na party hapa inaitwa Lomodo na Marafiki. Lengo sio kwamba tuna kikubwa sana cha kuwapa. Tumeona hatuwezi kumfikia kila mmoja shabiki wa Lomodo, hivyo tumeandaa hii party kwa yoyote atajisikia kujumuika na Lomodo leo. Kila kitu ni free, kasoro usafiri tu, lakini kingine chote ni free. Hata nyie waandishi wa habari hapa mnakaribishwa. Yaani sina kuongea mengi, ila nimefurahi. Uje furahi ikipitiliza unashindwa kuongea, maana haya tulikuwa tunayaona kwa wenzetu tu maiki maiki haya. Leo na sisi kwetu kwa ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mambo atakuwa ni mengi, wanasema fuso limejaa na turubai, lakini mzigo unaonekana. Kwa hiyo bwana Kayumba naye karibu
Mike ni nyingi sana.
Yeah.
uzungumze mawili matatu.
Mimi mfupi sana. Bwana, habari za mchana ndugu zangu. Kwanza mimi niseme tu nawashukuru sana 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 kwa kufika. Kiukweli wakati tunalipanga hili swala hatukutegemea hivi. Hata Lomodo pia aliniuliza, ndugu yangu kweli watakuja kweli watu wengi? Nikamwambia tujaribu kwa sababu hakuna kitu ambacho yaani huwezi kufanya kitu bila kujaribu. So tumejaribu na nashukuru Mwenyezi Mungu pia nyinyi mmetupokea vizuri, tunawashukuru sana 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 sana. Leo ni siku tuseme kwetu ni siku ya baraka pia. Kwa sababu ni mara ya kwanza kulifanya hili swala, lakini pia ni siku ambayo tutamkaribisha ndugu yetu Lomodo katika game tena baada ya kukaa muda mrefu kimya. Kikweli mimi Lomodo alinitafuta. Akaniambia, bwana ndugu yangu, nakuona nafasi fulani upo. Kwa nini usinishike mkono na mimi kidogo nikafika sehemu? So tumefanya kazi inaitwa Natetemeka. Tumeachia video ipo YouTube katika channel ya Lomodo. So leo hapa tuta enjoy, lakini pia tutaangalia video, tutasikiliza ngoma mpya, kutakuwa na vitu vingi. So mimi nawashukuru sana pia nawakaribisha sana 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 baadaye. Asante sana.
Mwenye swali tunakaribisha maswali.
Ukimya ule, sikuwa kimya kabisa kwamba nimeupisha mziki, nipo nje ya mziki. Nilikuwa kwenye industry, lakini unajua pindi wanasema kama ni zao, kama ni mbegu umeipanda, wakati inatokeza ndo unaanza tena kuiongezea ulinzi zaidi, si ndio?
Kwa hiyo wakati nimeachia zile nyimbo zangu za kwanza, macho ya watu waliniona. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walinifuata, bana tunataka tukae chini tu arrange kazi. Si ndio hivyo? Labda nizungumze kwa kifupi. Wale watu walivyoniweka chini, na maana lazima kuna mikakati ya kibiashara ianze kukaa. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye mikakati ya kibiashara, let's say labda mikataba ya kufanya kazi na watu, huwa kwa muda ule kwanza una stop, huwezi kufanya chochote. Huwezi kurelease, huwezi kufanya chochote kwa sababu tayari mnakuwa mmeingia, mnaanza kuingia makubaliano mapya. Kwa hiyo hutakiwi kufanya chochote. Kwa hiyo nilikaa kimya kwa sababu ile pale, lakini tumearrange, mipango imeenda vizuri. Tulivyofika kwenye karatasi, karatasi ikawa inaniambia we saini nikuonyeshe. Kwa hiyo ikafika hapo kabidi saini tufunike karatasi tuache biashara. Kwa hiyo biashara ilikufa, na sasa hivi nimeamua kurudi tena niendelee na muziki wangu kama nilivyokuwa awali, najipushi vile vile, basi niendelee hivyo hivyo kwa sababu mkataba ambao nilikuwa nataka kusaini ulikuwa ni mzito kwangu, kwa hiyo nikashindwa kusaini. Kwa hiyo ndio sababu ya ukimya wangu, lakini sikuwa nje sana na muziki, sikupisha muziki, kurekodi nilikuwa na rekodi, kila kitu nilikuwa nafanya. Ndio maana hata sasa hivi ukiangalia hapa tumetoa video back to back, yani within 2 months tumeshatoa video 3 sasa hivi. Kwa hiyo yani unaona kabisa kwamba sikuwa nimelala, tayari nilikuwa bado nachangamka. Nadhani pia kuna video zingine tayari ziko tayari, very soon itakuwa ni back to back. Yep.
La kuongezea hapo ni kwamba management nyingi zinashindwa kuelewa kwamba Afrika, tukizungumzia Afrika kwa ujumla, wasanii wengi wanaofanya mziki wanatoka katika familia za hali ya chini, na kila mmoja anakuwa na ndoto kwamba afanikiwe ili aweze kuisaidia familia yake. Hasa nakuta management nyingine zinapomuona msanii zinakuja kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo ndo management nyingi zimechangia sana kupoteza wasanii, na vile vile wasanii wamekosa elimu ya mikataba. Wasanii wengi elimu ya mikataba hawana. Hicho ndo kikubwa ambacho kinaumiza sana katika mziki wetu. Mimi nadhani ndo kitu kikubwa kinachofanya wasanii wengi wanakuwa kimya baada ya kusaini mikataba na watu, alafu mikataba yenyewe inakuwa na lugha mbili, lugha moja sasa lugha ya kigeni. Nadhani sanaa, wasanii wengi kidogo lugha ya kigeni inatutatiza. Kwa hiyo unakuta mtu anasaini tu akishaona pale bwana takupa nyumba, takupa gari. Sasa unakuta mtu mwingine katoka huko maisha magumu, akisikia nyumba na gari yeye anaanguka. Kumbe pale anapoanguka baadaye akija saukana wale wenye kujua lugha ndo anamwambia hichi na hichi sio sawa, sio sawa. Kwa hiyo hicho kimekuwa elimu ya mikataba inatakiwa itolewe sana kwa wasanii. Hilo nadhani ndo kubwa ambalo linafanya wasanii wengi wakae kimya.
Hapo hapo kwenye mikataba hapo. Nakumbuka Rich Mavoko pia alipata shida sana kwenye mikataba.
Yeah.
Kaenda BASATA na nini na mikataba. Wewe labda ulishirikisha kwa sababu BASATA ni walezi wa sanaa. Unajua. Uliwashirikisha kwenye mikataba hiyo ambayo ulikuwa unataka kuingia.
Yeah, wakati kabla ya kusaini ule mkataba kwanza unapewa kwanza wewe kama msanii usome. Kwa hiyo nilikutana na mwanasheria wangu, tukaupitia mkataba, haukuwa uko sawa. Nikawarudia nikamwambia bana, huu mkataba uko sawa. Uzuri watu tunataka kufanya nao kazi, before kufanya nao kazi tayari tulikuwa na ushikaji, yani urafiki ule wa kifamily. Lakini mnapokuwa mmeingia kwenye biashara inakuwa ni biashara. Kwa hiyo mkataba ule ulichukuliwa ukapelekwa BASATA. BASATA pia wakauchambua wakasema kuna vitu haviko sawa virekebishwe, lakini ulivyoenda kurekebishwa sikuweza tena kuusaini kwa sababu nilivyokuwa nikitazama future yangu naangalia sasa mi na umri huu mpaka nije kufikia hayo mafanikio nianze kumsaidia mama yangu, wadogo zangu huku chini, na mimi familia nilotoka ni hali fulani hivi ya chini. Kwa hiyo ukawa ni changamoto kwangu. Kwa hiyo nikasema mimi bana, kwa mkataba huu bora kama nitarudi shamba nitarudi nilime, lakini sio kusaini mkataba huu. Kwa hiyo ulipitiwa. Ndio.
Vipengele vipi ambavyo vilikuwa vinaumiza kwa faida ya watu wengine?
Ah, see.
Vipengele vinavyokuwa vinaumiza sana wasanii katika mgawanyo wa kipato.
Nadhani
Kwa mfano sisi tulishawahi kupata mtu ambaye alitaka kuinvest kwa Kayumba, lakini alipotaka kuinvest yule mtu mkataba wake ulikuwa unasema atauvunja mkataba anatakiwa alipe milioni 150. Sasa milioni 150 sisi wenyewe toka tumezaliwa hatujawahi kuishika. Sasa katika kuvunja mkataba mtu anakuambia milioni 150 kwenye makaratasi wakati hajaweka zile 150 kwenye account. Mimi ninavyojua mtu yote anayotaka kuinvest kwako lazima kila anachotaka kuwekeza anakuja nacho mezani. Bwana, mimi ndani ya miaka 5 nitasimama kwenye mziki wako, nitafanya kaza wa kaza chenye thamani labda milioni 100. Ile milioni 100 inatakiwa iwekwe kwenye account ambayo itakuwa inaendesha mambo ya msanii. Lakini management nyingi wana zile hela mali kauli za mdomo na hela za maandishi, sio keshi.
Kwa hiyo sasa ukija kusoma vizuri unakuta unadaiwa hela nyingi, unatakiwa ulipe. Nadhani hata ndo hicho ulicholiza Lichi ndo kilichomfilisha. Watu wanakuja kudaiwa hadi milioni 500 mzee mwenzangu. Sasa inatokea hiyo. Kwa hiyo mikataba inawafunga sana wasanii. Elimu inatakiwa ipatikane.